Wakuje hapa. Kuja mrembo. Kale boy, relax hapo. Hello my dear. How are you? Unaitwa nani? Becky. How are you, Becky? Boss, ni aje? Very good. Haya Becky, come. Ehe. So, mpatie microphone. Becky unaitwa?
Naitwa Becky. Becky Ndunda. I'm from Machakos, representing Mumbuni North.
Very good. Let me ask you, Becky.
Yes.
How did you, ulikujaje mpaka kwa kuwa part of this program? Uli apply namna gani? What was the journey? How did you get yourselves here?
Okay. First of all, nilipata hii ujumbe kutoka from my neighbor. Sikuwa naamini akiniambia mara ya kwanza, but simu hiyo time ilikuwa charging. Akanipigia through a friend, akaniuliza, "Have you dialed that *254?" Nikamwambia, "Not yet, acha simu yangu icharge." "No, dial it right now." So I did it. Nika dial. After hapo nikangojea kidogo, nikaambiwa you can come for the, what do you call it, registration. Yeah, next I waited for another time, nikatumiwa another message, nikainvitiwa for the training. I did a 4 days training. After that tukangoja, tukaona wa madam Susan akatutumia, akatuambia from the 7 January tutapata hii pesa. So I waited until today. Yeah.
Okay. Unasema kwanza hukuamini kwa sababu scam ni mingi.
Sikuamini. Scam zimekuwa mingi, mbona ni dial *254? Hiyo nimezoea ni ya kuchukua hustler.
Ehe.
Yeah.
Okay, nataka nikuulize and you, uniambie ukweli.
Yes, sir.
Kuna mtu amekuuliza pesa yoyote ndio ufike hapa?
No, no, no.
Hakuna mtu amekuuliza pesa.
No.
Hakuna mtu amekuambia upatiane hongo.
Hakuna.
Mimi nataka nikuulize,
Yes.
ni kwa sababu unajua chief
Hata sikuwa namjua that time. Nasikianga tu jina, but the moment tulienda hiyo ndo nilimjua.
ndio ulimuona pale, ndio ulimuona pale, sio ya kwamba MCA amekutuma ama mbunge ama connection ama anybody.
Hiyo registration, yeah. Yeah. No, no, no.
So it's just a process. Wewe mwenyewe umejituma ukasonga ukasonga ukafika hapa.
Yeah.
That is the essence of this program. We need to demonstrate that we can fight corruption using technology.
Yeah.
It is not a must for you to know anybody. You must not have a broker. There must not be patronage. You can benefit from a program like this without anybody intervening. Sawa sawa.
Yeah.
Sasa umepata pesa kwanza?
Nishapata.
Hebu nione. Ehe, naona peli umepata chapa.
Yeah, nimepata.
So what are you planning to do with it, Becky?
Okay, mimi na plan kufungua a mtumba shop. Nitakuwa na deal na nguo za mitumba, I'll go for bales. Nimework for 2 years, niko na experience. Nimetamani sana kuwa na business yangu. Shida ilikuwa tu capital. But sasa nimeipata, I have to open it.
Okay, so uko na experience.
Yeah. Niko na experience ya 2 years.
Umeshawahi kufanya hiyo biashara.
Yeah.
Shida ilikuwa sasa ni pesa.
Capital. Yeah.
So kwa mpango yako hii 22,000 tayari uko nayo.
Niko nayo sahi.
Itatosha stock kiasi gani?
Hiyo, let's say for now
How much is a bale?
a bale, unajua ziko different.
Yes.
Inategemea unataka bale ya nini. Unapatanga kuna bale ya dresses, trousers. So unategemea unataka gani. First, before uchukue, unapaswa kuangalia your community ama your customers wanataka nini. So ka wanataka, unaangalia sana sana ka una deal na my youth, unachukua nguo zenye wanapenda. Unaweza wachukulia majezi, jeans, trousers. So bale unapata inaweza cost like 20 something thousand. Yeah.
Nalete moja. Sasa ukifanya phase 1 tutakuja tuchunguze, alafu tukupatie hiyo pesa ingine.
Unalete moja.
Sasa badala ya bale moja unanunua bale mbili.
Yes.
Unasonga ukisonga.
Yeah.
Uko na mahali ya kufanyia hiyo biashara?
Shida ni hiyo mahali sasa.
Ehe. So utajipanga namna gani ndio ukuwe na mahali ya kuuza? Tutaongea kando.
Nitakutafuta.
Aya, asante sana. Thank you very much. Pigeni makofi Becky jameni.
Haya, wacha kidogo. Ehe, wacha nichukue huyu muungwana. Boss, ni aje?
Yes, sir. Fine, thank you.
Bazenga.
Yes.
Eh?
Kabisa.
Sasa uko umepata noti?
Pesa zimeingia. Message ndio hii hapa.
Okay.
Zimedonjo.
Unaitwa?
Mi naitwa Manase Kasina.
Ehe, Manase.
Manase.
Okay, Manase. Manase, what do you do? Unafanya?
Mimi nimetoka Kitui South pale Ikanga Chatone Ward.
Okay.
Mimi ni mwanabiashara. So at least hii itanisaidia kuboost my small business pale.
What business do you do, Manase, if I may ask?
Mimi na engage na biashara ya school uniforms. So sasa tuko msimu ya uniforms. Nimepata ka boost, itaenda pale niingie pale soko sasa nikitoka hapa niende nichukue mzigo ingine ya sweaters niingie nazo Kitui Town. Yes.
So, but it's a business you've been doing.
Yes.
So unaenda tu kuisukuma isonge, kuexpand.
Kuexpand, Yes.
Alafu tukiona umesukuma sukuma, tukuje tukufanyie maelezo, alafu tukupatie hiyo 22,000 nyingine.
Yes. Hiyo 22 ingine na kama kuna ingine pia tuchukue yote.
Okay.
Yes.
Sasa nataka nikuulize, uko na wasia gani?
Yes, sir.
What advice do you have for people like you who are beneficiaries of this program?
Okay, thank you, Mr. President. Mimi wasia yangu ni moja. Kwa my youth. Kitu ya kwanza, hii pesa si kidogo. With the right investment channel, ukichukua hii pesa you invest it. At the end of the day itakupatia returns. Chukua ile returns, you can plow back.
Yes.
Or else tumia kidogo 20%, plow back 80%, then ingine invest plus ile capital ulikuwa nayo, it will boost you and enable your business to grow to the next level. Yes, so twende tutumie wisely.
Very good.
Asante.
Umesikia kuna kitu inaitwa plowback. Huyu jamaa ametueleza ukifanya namna hii namna hii una plowback ndio mambo inasonga ikisonga.
Kabisa.
Sawa sawa.
Yes.
Asante sana Manase.
Asante.
Let me speak to baby girl. Baby girl. Ya nikusaidie kufunga hii nini yako.
Asante.
Haya, how are you my dear?
I'm fine.
Unaitwa nani?
I'm Judy Kavwele from Kitui East.
Judy.
Yes.
Okay. Judy Kapwele, baby girl.
Yes.
Okay.
Yes.
So how did you apply to join this program, if you may tell me?
The time I was applying, kuna sistangu alipata hiyo information na akainform ni apply.
Yes.
Yes, and then I applied. After that nikaanza kupata message, tukaletewa short questions, I think it was August. After that tukaitwa training, and then we got invitation messages to come here to lodge the Nyota empowerment.
Okay.
Yes.
So tayari umepata pesa?
Tayari nimeshapata pesa.
Naona uko na simu mbili, sasa umeweka kwa simu gani?
Nimeweka kwa hii.
Eh? Okay, Nyota, 22,000 tayari. Okay, very good. So what do you plan to do, my dear?
I'm a well-trained salonist. Nimekuwa nikifanya kazi kwa salon, lakini juu sikuwa na
Do you have a running saloon? Uko na saloon sasa?
No, already siko na running salon.
Oh.
Juu sikuwa na capital ya kuanzisha my own salon. I was working from other people's salon, lakini it was so challenging because kama tumepata client and I have to plate her at a cost of 600, I was supposed to share with the owner of the salon. Napata 3 so, yeye anakula 3 so. Si unaona ilikuwa na shida.
Na hajafanya kazi yote. Wewe ndio umefanya.
Na ni mimi nimeplate the client. Yes.
Okay.
Yes.
So sasa mpango ni gani?
Sasa mpango ni niende nianzishe my own salon. Yes.
Rent kidogo, ununue machine hapa na pale. When you were thinking, did you think about it before you came?
Yes.
So you have a plan.
Yes, I already have a plan.
You have also did a survey kujua utanunua which machine wapi nini nini, alafu saloon isonge mbele.
Yes. Yes.
So do you know which place you will be doing it?
Nairobi Pipeline.
Oh, hapo kwa pipeline.
Yes.
Ala, kumbe uko mnoma hivyo.
So nikiwa Nairobi, nikiwa maround huko ninaweza kukupitia.
Ukiwa Nairobi unaweza ni connect na clients.
Okay, my dear, thank you very much.
Okay.
Ehe. Wacha tuongee na sister hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Masi Mwende kutoka mzuri.
Masi Mwende. Habari Masi? Mimi naitwa William Ruto.
Nakujua.
Sawa sawa, eh?
Nilikuchagua na nakujua.
Unanijua? Hao.
Nilikuchagua na nikakujua.
Asante sana Mwende. Thank you very much. So uli apply hii program ya Nyota?
Mimi ilikuwa jioni, ilikuwa usiku. Alafu msichana wangu alikuwa ananisomea message. Akaniambia, "Ma'am, hapa kuna Nyota na inasema disability na youth." Nikamwambia si apply, Mungu atatenda. Mi aka apply na Kwa simu yangu.
Kwa simu yako?
Alipo apply tukakaa kidogo kidogo. Mheshimiwa wetu Fabian Muli katuambia tusikufe moyo, inakuja. Anatusisitiza sana tutie bidii. Alafu tulipokaa akakuja tena akaniambia, "Mam, hujajua umeitwa DEB Kangundo siku yenye ulikuwa una lodge barabara tukasome."
Oh, siku ile.
Nikafurahi sana.
Siku ile nilikuja hapo Kangundo. So siku hiyo ndio kulikuwa na training.
Ndio tulikuwa training. Alafu tukaenda tukasoma 3 days. Na walimu walikuwa wazuri. Kina Teacher Eliza na kina Florence wali to take care as a disability. Nilikuwa nasoma vizuri. Rais, hapo tukimalizia nilitunga shairi, ningeomba tu usikize tu kidogo hata kama sio kubwa.
Aya, kabla ya shairi, wacha nikuulize sasa kwa simu yako, has the money come to her phone?
Nilikuwa nasaidiwa pale, sijui kama zimekuja.
Aya, wapi mtu wa kusaidia huyu mama? Wewe mtu wa Safaricom kuja hapa. Simu yako iko wapi? Haya. Oh, huyu ndio mrembo mtoto wako? Hello my dear. Wewe ndio unamsaidia mama? Very good. Unaitwa nani? Catherine. Thank you very much, Catherine. So simu ya mama pesa imeingia? Imeingia tayari eh?
Ndio.
Oh, mtoto anasema iko sawa, anasema iko tayari pesa ndani. Hebu soma hapo.
Confirm your M-Pesa business account balance of 22,000.
Very good. Pigeni makofi. Sasa pesa tayari imeingia kwa simu yako mama. Sasa umejipanga namna gani?
Mimi ninashona sweta. Nimeweka duka. Mheshimiwa wetu Fabian namshukuru sana mahali alipo, hata kama simuoni. Ananisaidianga sana, ananipromote. Biashara yangu ikienda chini, anaiamsha tena, ananiambia Mercy, disability is not inability. Kwa hivyo Mheshimiwa Fabian Mule Sule Muli, utarudi tena kwa kiti uendelee kusaidia disability.
Asante sana. So ulisema uko na shairi ama?
Niko na shairi nilitunga wakati tulikuwa tunamaliza training, nilitunga shairi nikasema siku yenye Mungu atataka nitaongea, nitasomea rais wetu ajue disability is not inability.
Aya, fupi. Fupi, sema tu fupi.
Nyota, nyota, tunayo furaha nyingi, maarifa tunayo, tumemaliza masomo yetu. Rais wetu, Mungu akubariki. Nyota, nyota, nyota tumeshuhudia siku ya leo. Nyota, nyota imetuamsha, nyota imetuwezesha, nyota imetufanikisha. Wahenga wa kusema ya kwamba mlemavu anaweza, mlemavu anaweza, nyota ameiweza. Nyota, nyota, nyota ni nini?
Asante.
Asante.
Asante sana mama. Mpigeni makofi huyu mrembo wetu jameni. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Shukrani. Niko na mrembo mwingine hapa.
Yes.
How are you, my dear? Unaitwa nani?
Naitwa Tina Lawrence kutoka Kilungu Ward.
Yeah. Tina. Okay, Tina. Na mimi naitwa William. Umewahi kuniona mahali? Wapi?
Si we ni bazu, kila mtu anakujua.
Lakini hivi uso kwa uso, umewahi kuniona kweli?
Eh, Emali.
Wapi uko? Emali. Oh, you come from Emali.
Hapana.
Hapo
Nilikuwa nafanya hapo.
Emali.
Eden Mart.
Eh?
Eden Mart.
Eden Mart. Ulikuwa unafanya hapo. I've been to, nilikuja kuongea na watu hapo siku ingine. Okay, very good.
Yes.
Sasa si unajua ile barabara ya Emali tunajenga sasa?
Ya Ukia.
Ya Ukia.
Hiyo ikiwa na bazu itaisha.
Na ule muungwana anaitwa
Mwengi. Mwengi.
Mwengi. Si ndio? Tunapambana na hiyo barabara. Msikuwe na wasiwasi. Hiyo barabara nitajenga, nitamaliza. Sawa? Sasa nikuulize. So siku hizi hufanyi Eden Mart? Uko na biashara yako?
Nafanya biashara ya chipo.
Chipo. So how did you apply?
Nilikuwa tu natembelea Hustler hiyo siku, nilikuwa nimesota. Kasema acha ni dial *254 niangalie Hustler kama itanipea loan.
Oh, ulikuwa unatafuta loan? Pale kwa Hustler.
Sasa kufika hapo nikaona nyota, nikasema kwani hii nyota ni nini? Mi nikaanza tu kujaza, ikaniitisha jina, ikaniitisha ID, ikaniitisha ward, nikaweka hizo zote. Kukaakaa nikaona you have been preselected kuenda hiyo interview validation. Nikaenda after validation nikaona tena nimeselectiwa kuenda training. After training sasa tuko hapa na wewe.
Sasa nikuulize.
Yes.
Ile safari ulikuwa unaenda kwa Hustler kutafuta kitu, hiyo safari iliishaje?
Nilitoka tu na kitu lakini nikatoka na double.
So ukapata kidogo ya Hustler na vile vile ukapata hii ya
Na nikajaza nyota.
Uko na account ya Hustler?
Niko nayo mpaka bridge.
Umefika bridge? Wacha nikuulize, hapo kwa bridge umekopa pesa ngapi?
Kukopa? 500.
500 shillings. Na ile nyota ya kawaida, ile personal loan?
Ile Hustler Fund.
Yes.
Hiyo nakopanga 700.
700. Na unalipa? Account yako iko chonjo?
Ni safi, ni safi kabisa.
Iko chonjo. Inakusaidia hii Hustler Fund? Watu wengine wanasema hiyo ni pesa kidogo, sijui nini.
Inanisaidia kwa sababu unaweza pata uko na emergency, alafu sasa hauna another option. Unaenda tu hapo unachukua, unasort hiyo mess na unalipa tu baadaye.
Okay. Asante sana. So hii pesa hii uko na mpango gani?
Hii pesa nita expand hiyo biashara ya chipo na tukipata phase 2 niongezee ka M-Pesa hapo mbele.
Oh, unataka kuwa na M-Pesa shop. Wewe mtu ya Safaricom uko na mtu yako hapa anataka kupanga na wewe. Ule jamaa wa Safaricom nitakuintroduce. Alafu muanze kupangana. Tengeneze shop hapo.
Alafu sasa majenzi wa huko kwetu walikuwa wamenituma wakaniambia raundi mbili hazitoshi, ujikaze uende 4 term.
Sasa wewe unanichochea sasa wewe, wachana. Wacha uchochezi. Aya, tuko na muungwana hapa amevaa kaunda suit. Ko chonjo sana hii.
Thank you.
Sawa, na kiatu yako iko mbele.
Thank you.
Sawa boss, unaitwa?
Naitwa Daniel Chalo kutoka huko kwa yule jamaa wa miaka 40.
Hapa wewe Chalo, wacha siasa wewe. Utaniletea matata hapa. Sema Chalo. So uli apply namna gani mambo ya nyota?
Nilikuwa kwa mazishi hapa wote Makueni. Rafiki yangu anakuanga kazini yangu ako hapa Nairobi. Kaniambia kuna pesa inaapplyiwa ya nyota. Nikamuuliza hiyo inaapplyiwa online kweli? Hiyo ni ukweli? Hiyo si ni conman? Akaniambia sio conman. Nikamuuliza hiyo pesa inatoka wapi? Akaniambia inatoka kwa baba yetu William Ruto. Nikamwambia kama inatoka hapo hiyo ni ukweli. Acha nijaribu. Nikamwambia hiyo ni ukweli, hata siogopi kitu nikiapply. Nika apply, nikaona nimetumiwa message niende huko Kitui. Tukafanya training siku 3. Sasa next time tuko hapa sasa.
Sasa pesa umeshapata?
Pesa nimepata.
Confirmed you have received 22,000 from Nyota Business Support. Hiyo tarehe 15 11:52.
Saa 5:52, sio?
Eh.
Sasa boss, mpango yako ni gani?
Mpango yangu, last year nilikuja nikaanzisha kazi ya kufunga kuku. Nikaanzisha kuku 3, kuku 10, sikakuja nikafikisha kuku 100. Mwezi ya 9 ikakuja ikakufa yote. Ilipokufa ilishikwa na ugonjwa, napata 10 zimeanguka, napata 7 zimeanguka. Sikujua ni ugonjwa aina gani. Nikaachana nazo, nikaenda Nairobi, nikaanza kufanya mjengo, mjengo ikanilemea. Sasa sikuwa na kazi. Lakini kama nimekuona na umeniwekea kitu, najua nitafungua kazi.
So uko na mpango ya kwenda kufungua biashara?
Niko na mpango wa kufungua biashara.
Ehe. Wapi, Kitui ama Mwingi?
Hapo Kitui Town.
Hapo Kitui Town. Sawa sawa. Pongezi. Pigeni makofi huyu muungwana. Mrembo, habari yako? Unaitwa nani?
Hello, Mr. President.
Hello, how are you?
I'm fine. Pleasure to meet you and to see you. I'm Lilian Mudama from Tala Kangundo.
Okay.
Yeah.
Okay, Lilian, how are you?
I'm fine. I'm very excited.
Uko salama? Very good.
Yeah.
How did you apply for this Nyota program? Did you get it from somebody, a relative or something? Or how did you?
Okay, niliona kwa media ikiadvertisiwa mara mbili tatu, nikasema ai, hii kitu inaweza kuwa ni ukweli. Let me see. Nilienda kwanza nikaiangalia undani in Google, nikaangalia, nikaona, nikaisoma soma, nikaelewa. Then I took the initiative of trying. So nilienda nika dial *254, nikafuata, na ikawa successful.
Ukafuata maagizo?
Nikafuata maagizo.
Ulienda training?
Yeah, nilienda training. Before the training tulienda verification. So nilikuwa tu nimekaa nikaona message imepop like kitu saa 10, sitawahi sahau because that day I had a long day. So kitu saa 10 I saw a message from Nyota wakiniita for verification.
Yes.
So I went to Kisukioni nika verify, tukaambiwa tungoje. So after that we were called for training.
Okay.
We went to Tala for training. 3-day training that was very, very educative. We had very good educators and trainers. I appreciate them so much. I learned a lot actually, and here we are today.
Very good.
Yeah.
So are you aware that when you get this business support, they will come again to look at what you are doing? They will support you with knowledge, and then the second disbursement is going to come. Have you been informed?
Yeah, they informed us that we will have mentorship.
Yes.
We will have mentors to mentor us, which is a vital key in business. And also we'll have another training, but not a classroom training.
Yes.
Yeah, so we are still waiting for that. Yeah.
Can you share with me what you're going to do with the, let me see, you have the, okay, already. It's there.
Yes.
Very good. Very good.
So I have a business, a small business that I opened last year, and it has not been doing well. I'm dealing with materials za shule, kina textbooks, kina exercise books, calculators and all that. And haijakuwa ikifanya vizuri. So nilikuwa nang'ang'ana kuongeza stock inanishinda. But who is God? Today I'm here na nimepata kakitu, so I'm going to restock my business. Actually, yesterday I was there doing 1-2 with the shop, a little planning, and I appreciate that this has happened. I'm very excited and thankful.
Very good. Pigeni makofi huyu mrembo. Sasa biashara, watoto wetu watasoma, wale wengine watajipanga. And my very best wishes to you, my dear.
Thank you. Thank you, Mr.
Yeah, ung'ang'ane like that na Mungu atatusaidia.
President. Thank you. And then I have one request.
Asante.
We were told that the grants are divided into two. Now we have received the 22,000. Ikiwezekana hii ingine isikae sana. Ile ingine tuliingoja, tukangoja, tukachoka, but it was good. Sababu ingekuja wakati wa Disemba, sherehe pale na pale, so ilikuwa nzuri, mlituwekea kidogo, at least hii itaenda kwa biashara. But my humble request is that kama hiyo ya pili inaweza harakishwa kidogo, ndio at least we pump up our business in once, tuanze kuenjoy profits.
Very good.
Thank you.
Waziri Oparanya na PS wako Susan, mmesikia feedback. Wamesema hiyo ingine isichelewe.
Ikae chonjo namna hiyo ndio eh?
Msicheleshe kichele. Msicheleshe kichele.
Mmesikia hiyo? Inawezekana msicheleshe kichele.
Hivyo.
Whatever. Well, very good. Asante sana.
Thank you.
Niko na muungwana mmoja hapa. Boss, vipi?
Yes, poa sana.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Dennis Maliti Musyoki.
Dennis. How are you, Dennis?
Yeah, I'm doing fine.
Very good.
Yeah, and I'm happy. Yeah.
Unatoka nyumbani ni wapi?
Wa nyumbani ni Wamunyu.
Wamunyu. I know Wamunyu.
Yeah, yes, it is a very famous town.
I've been to Wamunyu. Eh?
Yeah, lazima ukuwe unajua area.
Yeah, it's a very famous town.
Yeah.
Wewe ushawahi kuniona?
Ah, yes, mara nyingi tumepatana patana.
Uliniona wapi?
Hapo Wamunyu umekam. Masii bado tumepatana. Yeah, hii ni mara yangu ya pili kukusalimia kwanza.
Is it?
Yeah.
Ah, wewe uko chonjo sana kama
Bana jo, unajua si ni majenzi. Kuweka na mtara tu hapa. Bana.
rada iko juu sana.
Rada iko juu. Nimepata capital. Nilikuwa na business idea. Wamunyu nimekaa nika observe, nikaona wako na poor waste management practices. Unapata tu inakaa kaa chafu chafu hivi, inakaa tu uzee uzee, na ni soko tu ina grow inakaa poa. So nika decide nianze tu ka kampuni kadogo kauko kakicollect hizo waste, unapata tuna recycle, tupeleka kwa kampuni zenye tunaweza uza, tunauza, ina plow back profit to our business. Bado naweza ajiri wasee kadhaa, nahitaji wasee wa transport, wasee wa collect hizi vitu. Yaani utapata ni mboka imetii tu unacheki.
Sasa hiyo una collect,
Yeah. Yeah.
una charge wale watu wenye
So ndakuwa na wacharge per tenant, that is a household.
household, unaambia wakulipe kitu kidogo ndio uwasaidie kuondoa takataka.
Yeah, that is. I decided to only start with that shillings ndio pate kila mtu anaweza manage, alafu asione ni kama imekuwa burden. Unajua nayo mtu kupata pesa ya takataka si rahisi. So lazima kwanza uanze chini, wakiona hii effect.
So umepanga ati utawacharge 30 bob.
Yes.
You start hapo ndio isiwafinye sana.
Yes. Isiwafinye sana. Yeah.
Na sasa unajua pengine utahitaji leseni. What is your, ungesema nini kwa county government wakusaidie kupata leseni?
Yes.
Nimeenda katika county zingine, magavana wamesema kama wewe ni mfanyabiashara mdogo kama vile Dennis, kaunti zingine wamesema wata waive ile leseni kwa mwaka mmoja mpaka biashara yako istabilize.
Yes. Yes. Yes.
What is your, ungeuliza county government wafanye kazi gani, wakusaidie na vipi?
Okay, that's so good. Okay, on the documentations, niliendanga kwa MCA, nikamuuliza what do I need to start this business?
Yes.
Kaniambia first of all, register your group under youth group, upate kuna youth certificate. Next, tutakuja tuende kwa NEMA na yeye sasa aende anisaidie kufacilitate hiyo process, upate niko na license.
Huyu jamaa ako na mpango ama hana mpango? Si huyu jamaa ako rada tu sana. Yaani amejipanga, ametafuta MCA, nitapata wapi hii, ameenda mpaka kwa NEMA.
Yeah.
So ulipata NEMA?
NEMA bado hatujapatana, ndio tuna plan kupatana nao after capital.
Okay.
Yeah.
Haya, mpigeni makofi Dennis.
Yeah. Thank you.
Thank you very much, Dennis.
Asante sana.
Congratulations. My very best wishes. Tuko na kijana mwingine hapa, unaitwa nani, boss?
Thank you very much, Mr. President. My name is Nimrod Musyoki. I come from a place called Nguluni in Machakos County. And yes, and I'm very happy to meet you today, sir.
Nguluni. Okay. Thank you. Thank you very much.
Yeah, you are actually my icon, sir. I love you.
Asante sana.
Yeah, and you're the love of Kenya. We love you very much, and we are happy.
Yeah. Thank you. Thank you. Thank you, my friend.
So,
So, simu ushapata pesa?
yes, and I'd like to start by a confession.
Yes.
I want to confess that indeed I serve a living God. Because during the time that I was at home planning to come here, I had very high hopes of meeting you. And that's why I came dressed this way, so that next time when I meet you, and like my name Seven Chicken, imeanzia hapo, na I own a barber shop at a place called Nguluni. Sasa hapo nitaenda kuongeza machine, ni employee msee at least upate tuna wakoto wawili.
Then pia hii pesa yenye itabaki, nilikuwa nimeunda seed beds home za nyanya. Nataka kupanda nyanya juu nimepata capital inisaidie ku accumulate income. Yeah.
Kwa nyanya hapo, kwa nyanya utatoa wapi maji? Have you thought of where you're going to get water?
At my place we have tulichimba kisima, tuko na well ambayo huwa haikauki. So maji kwetu ni hiyo tusha sort.
Throughout the year.
Yeah, ndio maana nikaamua kupanga hiyo mradi. Yeah.
Okay, so you have water throughout the year in that borehole.
Yes. Yeah.
Pigeni huyu muungwana ako na plan chonjo sana.
Thank you very much. Sir, can I shake your hand? Thank you very much, sir.
Pongezi, pongezi my friend.
I'm happy.
I wish you well. Thank you. Mwisho ama sio mwisho? Karibu na mwisho. Sema boss.
Si mwisho.
Unaitwa nani?
Nzuri sana. Naitwa Festus Mwanza.
Festus. How are you, Festus?
Fine, thank you, sir.
I like your hairstyle.
Thank you.
Kochonjo tu sana.
Thank you.
Sawa.
Yes.
Okay, so how did you participate in this Nyota program?
I have participated in Nyota program in all stages, from application, star 254, then Nyota, then prompts, then I got, after the prompts, we waited, then got a pre-qualification message.
Ulianzia wapi? Hash. Yes.
We were invited to social hall to do a verification process. Then we went for training, and then after training, here we are now with the money.
Very good, very good.
Yes.
Pesa ishaingia kwa simu?
Yes. Pesa iko hapa.
Ah, tayari.
Yeah. Yeah.
Very good.
Yes.
Confirmed.
Yes.
22,000, 1139.
Yes.
New M-Pesa balance 22,000. Yani hii M-Pesa yako ilikuwa ni zero.
Ilikuwa zero, ilikuwa zero.
Eh?
Ilikuwa zero.
Okay.
Yeah.
Okay.
And I also need to mention that I want to thank you very much for first having the affirmative action of including us as persons with disabilities. And in the process, we've been well taken care of by the team that was addressing. And
Yes. What do you plan to do with this money?
This money, I run a company by the name Fesmo Enterprises. We work with detergents.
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 Okay.
Yes.
So you sell detergents.
Yes, we manufacture detergents.
You manufacture.
And then we are based in Mutituni, and our
I was in Mutituni, yeah, just before Christmas.
MP is here a few months ago. Yes, it is.
Yes, to come and open the market.
Yes.
That the market near, the market there.
Hapo tu kwa barabara.
Hapo kwa barabara.
Yes, it is the same market that I trade in.
Oh, in that same market.
That same market.
And I remember telling Mheshimiwa that there was another piece of land there.
Yes.
We wanted to expand the market and create, si ndio Mheshimiwa? An additional market hapo Mutituni.
Yes. Yes. Would like to make this request to you to make the next phase of Nyota from at least from 5% to at least 15% for persons with disabilities.
Oh, very good. Okay, to include more people with disability.
And yes,
Waziri Oparanya and your team, feedback from this good man anasema next muone kama mnaweza kuongeza from 5% to
to around 15 or 30%.
15. Sasa wewe ulisema 5, ukasema 10, ukasema 15, sasa umefika 30.
Tufike sasa hapo 30. That is namba mzuri.
Okay, wamesikia wale wadosi.
Yes. My plea to you, Mr. President, is that PWDs want to work with you and would request more involvement in this program, because when we come together with our brothers and sisters, They begin to believe in us.
Yes.
Like the people that we were trained with didn't know that a person with a visual impairment or a person with mild cerebral palsy like myself could sit in a class with normal people and qualify to come to this place. Yes.
Pigeni makofi huyu jamaa jamani. You have made a very strong case.
Yes.
You know?
It is in your heart that we should be treated as other people are treated in Kenya.
Equal. Yes.
And that is very good of you, Mr.
Thank you.
President.
Thank you, my friend.
Yes.
Asante sana. Mpigeni makofi. Yes, you want to say something?
Yes, my last comment is to the Ngao team. The Ngao team, Machakos, is had a lot of support for us, from down from the chief all the way to the county commissioner, who is your
Haya, tuwapigie makofi Ngao team. Muungwana hapa anasema the Ngao team, congratulations, you've done. Where are the Ngao team, are they here?
Yes.
Wasimame machiefs wetu kwa kusaidia vijana wetu, wapigeni makofi hao machiefs wetu jameni, pamoja na Ngao team.
Yes, and lastly, I want to say a big thank you to the MSEA team.
Thank you very much.
They have supported us throughout the way.
MSEA team again, simameni tuwapigie makofi. Wapi chairman na wale wote? You've done a good job. Let us appreciate them. This is feedback from the ground.
Yes.
Wao watu wenyewe ndio wanasema.
Yes. Yes, and that lastly is for the people that we were with in the training rooms.
Yes.
They really gave us support and understood the trainers and the trainees.
The trainers. The trainers did a good job. Tuwapigie makofi.
Yes, and the trainees, they really understand what we wanted.
And the trainees did a good job.
Thank you.
Thank you. Thank you, my friend.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Pigie makofi huyu muungwana.
Asante.
He speaks for a minority, so he takes all the time. Asante sana.
Thank you.
Thank you. Thank you.
Thank you.
I have also another sister here. Hello, my dear. How are you?
Fine.
Unaitwa nani?
I'm Naomi Musyoki.
Ehe, Naomi.
Yeah.
Very good. How are you, Naomi?
I'm fine.
Are you a beneficiary of this Nyota?
Yeah.
Umepata pesa?
Ndio.
Hebu nione simu yako kama iko chapa. Ala, hebu nisome.
Confirmed, you have received 22,000 from Nyota Business Support.
Pigeni makofi huyu mrembo. Tell me, said Naomi.
Yes.
Tell me, Naomi, how did you apply? Uli apply namna gani?
Niliambiwa na marafiki zangu wakanitumia na siku ignore. Thank God, nika apply, then nikaenda through mpaka nikaenda mpaka training 3 days nikamaliza.
3 days.
Yeah.
Ulienda every day, unarudi nyumbani, unaenda tena, unarudi nyumbani?
Yeah, peke yangu.
How was the training? Did you learn something?
Yeah, I learned a lot. Yeah, nikasoma vitu mingi kuhusu business, vitu sikuwa najua.
Yes.
So nikiwa na biashara yangu nitakuwa na hiyo knowledge.
Okay.
Yeah.
So kwa sababu sasa umepata 50% of your grant, uko na mpango gani, Naomi?
Yes. From last year nilikuwa na mpango ya kuweka cosmetics, mpango ya kuweka cosmetics.
Ulikuwa na Cosmetics.
Na juu sikuwa na enough fund, Nyota imenisaidia. Naona nitaweka nini yangu. Yeah.
Pale uko na mahali ambapo umepanga vile mahali utaweka hiyo cosmetic?
Naendelea kupanga, God willing nitaweka.
Utaweka. Unajiamini?
Nimejiamini kabisa.
Mpigeni
I'm so happy.
Mpigeni Naomi makofi. Unajua Naomi kama hangejiamini angetuma ile message na hangeenda kufuatilia, si namna hiyo? Kujituma ndio form. Yaani form ni
Kujituma.
ati form, si namna hiyo?
Ndio.
Thank you very much, Naomi. I wish you well.